Video mfalme sasa hivi ni mtu mwenye amerudi sela. Mfalme anti yake amekula mali ya mfalme sio yake.
Wasemaje?
Kaka, mimi sio yule mtu wa kustuliwa. Mimi nakuja hapa niwasaidie.
Unatusaidia?
Yeah.
Unasemaje?
Hello, hello, beautiful and handsome angels. Hope you are doing good. I'm also doing good. And of course, my good name is Angie B. And thank you so much for the turning subscribers. So let's come back to watch my videos. And for the new subscribers, kindly remember to subscribe, like, comment, and share my videos so we can hit 100K subscribers. Na watu wengi nilirealize wenye mna watch video zangu ni wenye hamja subscribe. Kindly, kindly, kweni na roho ya upendo mnisubscribe. Pia mfike kwa Angie B Official, hapo ndakuwa na post some videos na zingine kwa Angie B main channel, pia msubscribe. So guys, wengi wenyu mlikuwa mnasema like, "Angie, we want to know the truth from Daktari Mkali, we know what is happening." Na leo mkiangalia hapa niko na daktari. Daktari, habari yako?
Salama.
Na ya, niko poa, na pia niko na Tashi. Mambo?
Poa.
Then hapa niko na mgeni mwingine ambaye simjui na amekuja na Tashi. So Tashi, huyu ni nani umekuja na yeye leo?
Sasa huyu ni bwanangu mwenye tumekuwa tukiishi na yeye.
Bwanako?
E, ni bwanangu.
Okay, bwanako. Anaitwa nani?
Ray.
Ray.
E.
So leo mkikuja huku ulimwambia mnaenda wapi haswa?
Sikumwambia exact ati tulikuwa tunakuja huku, nilimwambia kuna place nataka kumpeleka, so nikamleta.
Okay, sasa Ray, unanijua?
Poa. Asikufahamu. Niko tu kwa mchakato wa kuchanganyikiwa ni wapi nilipo.
Okay, mimi naitwa Angie B, then ukiangalia upande mwingine huyu ni daktari mkali. Yeah, so bibi yako hajakueleza nini haswa mlikuwa mnakuja kufanya hapa?
Hajanielezea chochote, so nashangaa sasa mambo yamekuwa mengine sielewi vipi. Kuna nini?
Nilikuwa nakuleta hapa ujue nini mali tumefikisha venye kunaendelea tu.
Venye kunaendelea like kuna nini, si we are good ama kuna shida nyingine?
Utaelewa chenye kinaendelea. Yeah.
Haya basi, nakuwa na subira basi.
So guys, mi tutaanza tu kwa daktari mkali juu kuna ukweli fulani tulikuwa tunataka kujua na daktari peke yake ndio angeweza kutusaidia katika haya mambo. So daktari, watu wamekuwa wakisema sana uje hapa usuluhishe haya mambo, ndio maana yake leo nikaweza kukuita hapa.
Mimi ndio nimefika na kila kitu I hope itakuwa sawa.
Yeah, so daktari, vile unajua Tashi aliweza kufanya harusi na mfalme, lakini harusi yenyewe haikukamilika.
Wewe mbona ikukamilika?
Haikukamilika juu Tashi tulimpata akicheat, sijui alikuwa na cheat sasa na huyu ama huyu ndio mlikuwa mna cheat na yeye.
Eh, sasa na yeye.
So ni
Nasemaje wewe? Mimi si bwanako wewe. Kuna harusi na sijui. Kuna nini?
Nitakueleza, tulia.
Utanieleza saa ngapi?
Eh.
Mimi nakaa ukiniambia mimi bwanako, utanieleza saa ngapi? Kwani kunaendaje?
Nitakueleza kila kitu, tulia kwanza.
Kwa hivyo hukujua kama huyu alikuwa anaenda kufanya harusi?
Kuna maswala gani hapa, harusi gani? Si mimi ndo bwanake na nakaa kama kuna harusi ni mimi.
Si nilikuwa nimekueleza kila kitu.
Kwani kuna nini? Umenieleza nini? Tulichoelewana ni kwamba kuna mambo mlikuwa nao zamani na ikaisha. Sasa hivi tena harusi inatoka wapi?
Nitakueleza basi, tulia.
Utanieleza saa ngapi? Kama ni kunieleza ni sasa hivi.
Acha kuwa mkali.
Si kuwa mkali.
Eh.
Kwani ingelikuwa ni wewe mimi ingelikuwaje?
Nataka ujue kila kitu sasa.
Aya, nieleze basi.
Eh, nilikuwa na
Upesi.
Guy, Angie, sijui sasa itakuwaje.
Itakuwaje? Sema ukweli tu. Sema ukweli tu kinachoendelea.
Nilienda kufanya harusi sababu kuna vitu nilikuwa nataka pia kufikia, yani kufanya revenge. Huyo mtu alikuwa amenifanyia vibaya.
Yaani ulienda kufanya harusi mimi nikiwepo na unaniambia mimi ndo bwanako.
Sasa nitakueleza, najua huwezi ni si ya mfalme, hata yeye amenizungusha.
Ulikuwa unaenda kufanya revenge ya nini, Tashi? So ulikuwa unaenda kufanya revenge kiaje?
Ya pia mi nifikie vitu zake.
Au ulikuwa unaangalia mali ya mfalme yenye ilisemekana ilikuwepo?
Eh. Eh.
Ndio maana ukaamua kufanya harusi na mfalme.
Eh, lazima ningekubali.
Na bado ulikuwanga na Ray.
Eh, nilikuwa na yeye.
Hivi umejuana na yeye lini na mmeanza kudate lini?
Kutoka nikuje.
Kutoka utoke Canada ulikuwa na Ray.
Mm. Mm.
Hai.
Subiri, subiri. Ina maana nyinyi mnaelewana sio? Ndo maana yake tumekuja hapa.
Unajua mimi kitu cha kwanza nashtuka, huyu akisema sijui wewe ni bwana yake.
Acha hasira. Eh, ni bwanangu.
Yaani
Unajua singewaambia kila kitu. Singekuambia kila kitu pia Angie.
So kwani hawa kina nani hawa?
kwa hivyo
Hawa kina nani hawa?
Huyu ni Angie, huyu ni daktari.
So kwa hii mpango nyinyi mnapanga kwa pamoja sio?
Sasa si tumekuingiza sasa, si ndio maana nimekuja na wewe.
Mmeniingiza, mimi nimekuwa nikijua mimi ni bwanako, sio? Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Nimekubali na mtoto wako wa kwanza, sivyo?
Eh.
Nikakaa na wewe.
Sasa acha hasira basi kwanza.
Si hasira.
Hey.
Kwani wewe vipi? Mi kwanza hapo hujanieleza kwanza hata tutafanya nini. Naona new faces na mambo nyinyi mnaelewana kabisa.
Na sasa ungetulia kwanza ili kwanza ujue.
Haya basi, elekeza.
Hey.
Mwelekezi wewe.
Huyu ni daktari, utamjua. Ni mwenye sasa alikuwa ananisaidia ili nipate mali yangu.
Daktari na mali yako. Daktari au lawyer?
Mali yangu ilikuwa na mfalme. Sasa huyu ndo alinisaidia ili niipate.
Huyo ndo alikusaidia. Ndo maana yake inakaa hivi changanyo hivi uniambia hata yeye mnafanya harusi, sio?
Sasa ndo maana nimekuja ili sasa uelewe. Acha hasira mingi.
Haya Tashi, nikuulize swali lingine. Kwa hivyo ule mtoto wa kwanza ni wa nani? Ni wa huyu ama ni wa nani?
Ah, si wake.
Ni wa nani mtoto wa kwanza?
Huyo ni ako nje babake.
Babake ako Canada. Oh, kwa hivyo vile ulienda huko majuu ulienda ukapata huyo mtoto ukakuja na yeye.
Nilikuja na yeye, nilipatia na huko.
Na huyu alikuwa amekukubali na huyo mtoto wa kwanza.
Alikuwa amenikubali.
Na sasa Tashi, mbona ukuridhika na yeye ukaendea mfalme?
Sasa nilikuwa nataka mali yangu.
Wewe unapenda mfalme.
Sasa hapo pa kupenda saa hii, sasa wakati hiyo, but saa hii hapana.
Juzi umekuja kwangu ukiniambia like uko na mimba but unataka mfalme akurudia kwe wako.
Unajua kwa nini? Si kuna mali pia sikuwa nimemaliziwa kupatiwa. So lazima nijifanye mzuri nipate vitu zangu.
Yeah. Wa daktari.
Unajua, Angie B, kuna kitu imenishangaza sana. Huyu msichana akitoka Tashia. Huyu ndio Tashia.
Tasi.
Hey, Tashia ulinipatia kazi, nimekufanyia kazi. Lakini kwa hii kazi nimekufanyia, sijai kuchunguza nijue kama uko na mzee mwingine.
Sa daktari, unajua sasa mi nilikuwa nimekupea kazi. Sasa si lazima ati ungejua kama niko na mzee mwingine. Unajua hiyo ni maisha yangu personal.
Sasa hata kama ni maisha yako, angalia sasa mpaka mmeenda kufanya harusi. Na hii harusi nimesikia kukamilika.
Haikukamilika.
Na kuna vitu ambazo kwa hapa harusi niliona na enyewe zilikuwa za ukweli. We mwenyewe sasa umesema uko na mimba.
Niko na mimba.
Hiyo mimba ni ya nani?
Ni yake.
Oh my God.
Unajua mke wako ana mimba?
Najua na mimba.
Okay.
Angie B, nitakuja hapa kwa mimba. Na hii mimba huyu anajua huyu ako na mimba, lakini mimba sio yake.
Oh, what?
Wasemaje?
Kaka, mimi sio yule mtu wa kustuliwa.
Tafadhali.
Mimi nakuja hapa niwasaidie.
Unatusaidia?
Yeah.
Unasemaje mimba si yangu na mimi ndo nimeshiriki naye?
Enyewe wewe ndio umeziliki naye, lakini hii mimba sio yako. Sio ya kwako.
Wewe, mimba ni ya nani?
Ah, tulia basi. Hata daktari ni ya nani?
Wewe hujui mimba ni ya nani wewe?
Hii mimba.
Nilikuwa tu nimeshiriki na yeye tu. Mi sijalala na mtu mwingine, ni yeye tu. Aki.
Sema ukweli, sema ukweli. Wallahi billahi nitakuwa hapa. Nakuwa hapa hapa leo kama usemi ukweli. Inakuwaje mimba si yangu?
Ni yako, mi najua ni yako.
So inakuwaje tena? Inakuwaje tena si yako?
Atuambie basi, atuambie mi hata mi sijui.
Aya, upesi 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 upesi. Hapa.
Unajua tukikuja hapa mkiwa na mimi, makaziliko mtaweka kando. Hii ni kitu naeleza ya ukweli na ni kitu ipo. Ajabu ni kwa nakumbuka kwa harusi, mkifanya harusi na mfalme, kuna message ambazo uliandikiwa nenyewe zile message zilikuwa za ukweli,
Hazikuwa za kurushiwa.
za si kwa za kuruziwa.
Daktari, zilikuwa messages za huyu na huyu kweli. Wewe ulikuwa una chat na huyu bibi yako. Ni kweli? Daktari, kwa hivyo si vitu za kurushiwa hizo message.
So hizo vitu za kuruziwa.
Okay.
So hizo zilikuwa message za ukweli.
Ni ukweli Tashi.
Zilikuwa zangu na yeye.
Okay.
Na kitu ingine nilikuwa naongelea ni hapa ya mimba. Nilikuwa nataka kuuliza Tasia, hii mimba wewe vile unavyojua, hii mimba ni ya bwanako?
Mi najua hivyo.
Unakumbuka huyu msichana ambaye mlikuwa mnapizana na yeye?
Gani huyo? Walikuwa wawili.
Huyu mwenye niliwekea miguu ya ng'ombe.
Sasha. Namjua.
Unajua msichana alikuwa na mimba, hiyo mimba yeye ndiye alikuruzia hiyo mimba ya mizimu.
Oh my goodness.
Mizimwi? Mizimwi?
Hii mimba ni ya mizimu.
Hii hapa mizimwi, mizimwi.
Yeah.
Inakuwaje
Sio mimba ya kwako.
Sasa pia mi sijui.
unashiriki mambo ya kishirikina wewe?
Ina maana unataka kutoa watoto wangu kafara, sio? Yaani mimi nashiriki, nang'ang'ana nikutie mimba, wewe unafanya mambo ya kishirikina hapa.
Hapana, sio hivyo. Si ni daktari anasema, pia mi sikuwa najua.
Daktari, hapa kuna mambo sielewi. Jamani.
Unajua utanielewa. Kama hujanijua ama hatujakaa na wewe utanielewa. Hii mimba hapa sio ya kwako. Na hii ni ukweli Angie B. Hii ni ukweli ninawaambia.
Kwa hivyo hii mimba si yake, yani si mimba ya kawaida.
So ni ya nani? Ni ya nani daktari?
Hii mimba ni ya msimu.
Mizimu ilitoka wapi basi?
Na tulipima tukapata daktari ako na
Si ni
Ni ukweli pia mi nilikuwa
mimba.
ako na mimba yenyewe, lakini hii mimba si ya kwa huyu bwanake.
nadhania niko na mimba.
Hii mimba ni ya msimu.
Unajua mi nimekuwa nikisema niko na mimba sababu najua tulifanya kitu na yeye.
Yeah, hii mizimu ilikuwa nataka hivyo.
Samahani daktari. Naomba kuelewa kitu kimoja. Naomba tu nieleze kitu kimoja, nikishaelewa sitakusumbua tena. Naomba tu nielewe. Unaposema hii mimba ni ya mzimu, unamaanisha nini? Yaani ni mimba yangu ya msimu ama ni mimba yake ni ya kishirikina au vipi?
Okay. Hii kuna msichana ni mchawi. Na hizi mambo za uchawi ametoa kwa mamake. So unajua watu hao wachawi wahanga kuna mizimu ambazo wanatumia. So huyu msichana ndiye alienda akaambia mzimu ikaluzia nini? Mimba.
Rafiki yake huyu.
Hii si rafiki yangu.
Si rafiki yake, bibi yake, that wife.
Bibi she was third wife.
Ndio sielewi third wife wa nani?
Wa mfalme.
Mfalme ambaye yeye mnashiriki naye na unaniambia mna harusi naye. Daktari, daktari, daktari.
Alikuwa na mabibi watatu.
Kwa heshima mimi naona hapa mambo hapa yamesabaratika kabisa.
Nakusikia. Nakusikia kijana wangu. Mbona sambitike?
Manake nini? Manake nini? Wewe ingelikuwa ni wewe, mimi unatakaje niishi na mtu anashiriki mambo ya kichawi? Ana mambo mimba ya misiwi.
Guy, mi sishiriki. Usikie hata mi nasikia.
Ah, vipi wewe? Wewe kwanza yeye, acha nikwambie kikweli, mi kabisa kabisa sitaki story yako kabisa. Yaani mambo ya kichawi, mambo ya kishirikina, mimi hiyo sitaki kusikia na yeye. Kutoka leo we nikome. Wasikie?
Guy.
Unikome nisikie chochote kutoka kwako. Mi story yako sitaki kusikia kabisa.
Sasa tulia, pia mi najua saa hii, tulia basi keti.
Unikome, unikome, unikome. Unasikia?
Tulia. Ai, Mungu wangu.
Nyamaza takutoa hiyo kichwa ama mdomo. Mi mambo yangu usiniongeleshe tena, yaani sikusikie.
Ray, tafadhali unaweza kaa chini. Tafadhali kidogo tu, tafadhali.
Wewe ndakaa vipi wewe?
Simuongeleshe aketi kidogo.
Tafadhali Ray. Sasa mimi nakuuliza hii swali hivi.
Hey.
Wewe ukueleza bwanako ulikuwa unataka kufanya harusi? Juu umesema ni bwanako umekaa naye kutoka utoke Canada.
Nilikuwa nimemwambia kuna vitu nafikia na aka agree na hiyo.
Ulimwambia mambo ya harusi?
Harusi sikumwambia, unajua mimi
Yaani ni mali tena ishakuwa harusi. Umeniambia kabisa ni mali unachukua.
Mbona niulize hapa wakati wa harusi? Mbona wewe mwenyewe ulikuwa unajua uko na bwana, umeachana na mfalme na unaenda kufanya harusi na mfalme, uko na bwana wako.
kuna vitu nilikuwa nafikia, singekaa hivyo tu. Kuna vitu nilikuwa nataka kufikia pia zake.
Lakini mimi nikuulize, si mimi nilikusaidia hapo kupata mali yako?
Ulinisaidia.
Sasa na ni kitu gani ulikuwa unataka? Kama ulipata
But nilikuwa nataka ku revenge. Nimezungushwa sana daktari.
Sasa revenge ukubali mpaka ulikuwa unaambia mfalme tuende sijui inaitwanga nini animal. Tuende mimi ni virgin. Wewe ni virgin mgani?
Sasa unajua ningeenda tu nikipata mali yangu angejua ukweli.
Na hiyo siku after mngeenda sasa hapo hivyo, ama ungesema umeshafanya harusi, umeshawekewa pete, hakuna kitu anaweza fanya.
Singekuwa virgin. Unajua nikitoka huku tulikuwa na yeye. So ningejua venye tu ningemchanganya.
Yaani hiyo miaka yenye umekaa, unajua a lady ukikaa hata miezi 6 kama hujashiriki katika ngono, unapaswa kuwa umerudi normal. Hata bwanako akikuacha like 6 months akuja apate uko design nyingine, anajua huyu ametoka kucheat, ni kweli.
Naelewa.
Lakini ukuwa mtu faithful hata 6 months, 3 years, unapaswa kuwa umerudi tight.
Hiyo ningejua venye ningefix. Kama ningepata, unajua ningepata mali yangu kaa tungefanya tu harusi, ningefikia hiyo mali ingine yote.
Ya mfalme.
Nilikuwa naitaka pia.
Lakini unajua bahati mbaya ni kuwa mfalme ana mali.
Mmenizungusha.
Si daktari umwambie mali yake ilienda aje, ule mganga alifanyaje mali ya mfalme. Maybe hajui ndio maana ya.
Najua kama hajai watch hizi video, mfalme sasa hivi ni mtu mwenye amerudi zero. Mfalme anti yake amekula mali ya mfalme yote na akaamua ameimaliza kabisa, ndio wajana mfalme. Sasa hii kama sio wewe, najua umejisaidia na umesaidia mfalme. Unajua hivyo? Juu sasa hii mfalme mahali angekuwa sasa hii hata ungekuwa unamuona, hata mngekuwa mnafanya na yeye harusi. Anti yake sasa hii Anti Angie B, nilikueleza hiyo kitu.
Eh, daktari ulinieleza.
Sasa hii anti ya mfalme alikuwa anataka kumuua.
Eh, ndio, niambia.
So kama sio wewe na mimi vile ulikuja kunitafuta, sasa hii mfalme angekuwa. So nikaamua juu mimi ni mtu wa kusaidia watu, aje na mfalme yeye msaidie. Angalau na yeye aone maisha yake, hata kama wazazi wake walikufa, waliuawa kwa njia ambazo hazieleweki. Acha mimi nifanye nini? Nisaidie mfalme. Sasa hivi tunaongea, mfalme nimemsaidia, lakini hana kitu.
Hana chochote. Huyu kijana anateseka.
So unajua mi sahii nashangaa unasema unataka kurevenge ndio ufikie ile mali ya mfalme, na sasa utafikia kitu yenye hana.
Nilikuwa nataka kurevenge, lakini kama amerudi zero, we niambie tu venye sasa nitafanya.